Yake kuugua ni zile changamoto zinawakabili hazina suluhisho. Pili, kule kuonekana kama vile ukishakuwa mgonjwa huna maana, hii inawakwaza wengi ambao wanakuwa na wakati mgumu. Na hapa sisi watu wa 4A9 ndio tumekuja kuchukua nafasi ya kuweza kuendelea mbele zaidi, kwa sababu tunaondoa changamoto ya muhusika inayomkabili katika safari ya maisha yake. Tunaweza kuchelewa kwenye ile mistari miwili, na sisi kipimo kiwe kinasema sawa tunapandisha, kikiwa hakisemi sawa tunapandisha. So dhamira yetu si kuondoa mstari tu, hapana. Dhamira yetu ni kuhakikisha muhusika afya yake inaimarika na kuondokana na changamoto zote, ili aishi vizuri na aendelee na harakati zake za maisha pasipokuwa na changamoto yoyote ile. Kabla sijaendelea, ni vizuri ukanitumia ujumbe wa maandishi au sauti kupitia namba ya WhatsApp ambayo ni 0752819047 au 0713646691. Njia pekee ya kuwasiliana na mimi, huenda simu zinakuwa ni nyingi kwa sababu watu wanaendelea kupeana taarifa, watu wanaendelea kuweka kwenye magrupu tofauti tofauti, wengine wanaweka kwa niaba ya kuponda na nini, lakini mle mle wanajikuta watu wananifuatilia, wanaelewa, kwa hiyo wanaamua kuwa ni waumini wangu. Tunaendelea kuwa vizuri na kuendelea kuwa na watu wengi kutokana na kile ambacho tunakifanya kina uasilia na kina ukweli mkubwa kuliko propaganda ambazo zinazungumzwa na watu. Kwa hiyo nukta ya kwanza ni ile, na nukta ya pili ambayo nilizungumza ni hiyo. Na sisi hapa ndo tumechukua nafasi ya kuwafanya wenyewe watutafute na waweze kuhudumia, waweze kunufaika baada ya kutumia 4A9, kwa sababu changamoto zote zinaondoka na mtu anabaki kuwa salama. Nukta zangu mbili katika siku ya leo, lakini naamini kesho ni siku nyingine tunaweza kuzungumza mengine kutokana na yale tunayoyapata kutoka kwa wadau. Lakini kabla sijazungumza, wakati namtembelea mdau nilikuwa najiuliza, namuuliza ni kwa nini watu wanazidi kuwa hawako pamoja wakati walitaka kuwa pamoja. Nakumbuka neno la Bruce Lee, alisema kuwa bingwa ni kitu kidogo sana, kuendelea kuwa bingwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kuendelea kuumiliki ule ubingwa wako ni kitu kikubwa sana. Kinachofanya mahusiano yaendelee kuwa hayako sawa, watu wanakuwa wanaachana katika mazingira ya kimaradhi. Tatizo ni nini? Na tatizo liko kwa nani hasa? Na njia bora ni ipi ili kunusuru